Batarul haqi wa ghamtu nas, kuna haki mbele yako ukaifanyia batara, usiichukulie kuwa ni haki, hicho ni kibri. Halafu kujikweza kwa watu ukajiona wewe zaidi kuliko wengine ni kibri. Kwa hiyo yeyote mwenye kuwa anagoma kufanya ibada za Mola wake, kama akajileta mwenyewe hivi, halafu anafanya kibri, kukataa uhalisia, fasayahshuruhum ilayhi jamia, wote hawa Allah atawakusanya mbele yake, na siku hiyo hakuna atakayegoma. Waman yanif wa yatakabbar an ibadati llahi subhana, mwenye kugoma na akafanya kibri akakataa kuabudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fasayabathuhum yawma alqiyamati lilhisabi waljazaa, wote hawa Allah atawakusanya siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu na malipo. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao duniani walikubali imani, waliamini, waamilu salihati, imani yao ikathibiti kwenye utendaji, wakawa ni watu wema, wanafanya yale mema yaliyotakiwa. Fayuwaffihim ujurahum, hawa walioamini na wakatenda ndio ambao Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wao kwa kile walichofanya kwa ajili ya Allah. Wamefanya kwa ajili ya Allah, Allah ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo hakuna mtu anaweza kuwa na msaada wa kumsaidia mwingine chochote. Wal amru yaumaidhin lillah, kesi zote siku hiyo ziko kwenye dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hahitaji wakili wa kujitegemea wala wa serikali, hataki mwendesha mashtaka wala shahidi. Mashahidi atawatoa hata kwenye miili yetu wenyewe. Kila kitu atakachokitolea maamuzi kina ushahidi wake umenyooka, na huyo anayetolewa ushahidi mwenyewe atakiri ushahidi umenyooka. Atawalipa ujira wao, wayaziduhum min fadli, halafu atawazidishia kwa fadhila zake. Yani yuwafihim thawaba amalihim, atawalipa thawabu ya amali zao njema walizofanya kwa ajili ya Allah. Yeye ndo aliyefanyiwa, anajua alichofanyiwa yeye. Ukimpelekea ambacho hukumkusudia yeye, anakikataa, anakwambia hichi au uliowakusudia kawaambie wakulipe. Ana aghna shuraka, yani shirki. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ana aghna shuraka, yani shirki, mimi ni mkwasi tajiri ninayejitosheleza, sihitaji suala la ushirika au shirikisho, msinifanyie wenza washirika, sitaki. Faman amila amalan, yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, ashraka fihi ghairi, makusudio ya kutenda kwake akamkusudia mwingine asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi najitoa kwenye dhamana ya amali hiyo, nitamuacha mfanyaji na huyo aliyemshirikisha na mimi. Yani ninafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya hichi, yeye Allah anajitoa, atakiacha hicho chengine, au atamuacha huyo mwingine ulomkusudia kumtendea, yeye anajitoa, hakulipi. Kwa hiyo fanya kwa ikhlasi, umkusudie Allah sa kutoka moyoni, ufanye lillahi taala. Hicho ndo anachopokea yeye na atadhamini malipo. Wayaziduhum min fadli, atawalipa waliotenda kwa ajili yake na atawapa nyongeza, atawazidishia kwa fadhila zake katika malipo. Ai, maana yake yaziduhum min fadlihi bi'itaihim ma la ainu ra'at, atawazidishia mengine kwa fadhila zake kwa kuwapa mambo ya peponi ambayo hakuna jicho lililopata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia, wala khatara ala qalbi bashari, wala mambo ya peponi hayazingatiki hapa duniani katika moyo wa binadamu yoyote. Huko ndo utayaona malipo ya Allah. Wa amma alladhina stankafu, na wale waliomgomea Allah, kawaelekeza wakakataa maelekezo, kawaamrisha wakagoma kutekeleza amri, Kawakataza mambo, wao ndo wakamkomoa kwa kuyafanya aliyoyakataza. Istankafu wastakbaru, wameona wadhifa wao wa kuwa wamwabudu Allah ni tatizo, ni kinyaa, wameona wamedharauliwa. Kwa hiyo wakajikomboa kutokana na utumwa, wakasema mimi sitaki niwe mtumwa hata wa Allah, niko huru na elimu yangu na mali yangu, nina hichi na hichi. Kwa hiyo kuwa yeye mtumwa wa Allah kakataa, akafanya na kibri. Ama watu hawa, wa amma alladhina stankafu wastakbaru, wale wanaofanya kwamba kuwa watumwa wa Allah kwao ni tatizo, wakafanya na kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, Allah atawaadhibu hawa siku ya Kiyama adhabu kali. Bimaana wa amma alladhina anifu wata'azzamu, watu waliojikwaza waliogoma kutekeleza majukumu yao ya kiibada, wata'azzamu, wakajifanya wao ni udhamaa, wakubwa. Sasa na ukubwa wao pengine wameupitiliza hata wakaona wao wako juu kuliko huyo Allah aliyewaamrisha na kuwakataza. Taadhamu, wamejifanya wao ni wakubwa, na kwa sababu ya ukubwa wao hawastahiki kuamrishwa baadhi ya hizi amri au kukatazwa kwenye mambo ambayo yamo ndani ya maamuzi yao, wanafanya watakavyo tu. Hawa wao anifu wataadhamu an ibadatihi, wamegoma na wakajifanya wao wakubwa, wakakataa kumwabudu Allah. Fasayuadhibuhum adhaban mujian shadida, wakirudi kwa Mola wao atawaadhibu adhabu yenye maumivu kali mno. Wala yajiduna lahum, na hawatompata. Wakishakaa kwenye mahakama ya Allah, maamuzi yatakayotolewa hapo hawana budi na kuyatendea kazi, kutumikia adhabu. Wala yajiduna lahum, wakishahukumiwa hawatompata min dunillahi, ukimwacha Allah mwenyewe. Allah ana uwezo wa kuwasamehe, atawasamehe anaotaka kuwasamehe na atawaadhibu ambao anahisi wanastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo ukimwacha Allah ndo mwenye uwezo peke yake siku hiyo. La yajiduna lahum, hawatompata watu hawa waliogoma, min dunillahi, ukimwacha Allah, waliyan, hawatompata walii mwingine yoyote. Walii huwa ni msimamizi wa mambo. Kwa hiyo kama una walii mzuri, hata kama una kesi ngumu nzito mahakamani, utashinda tu. Mwisho wa siku jaji anasema hii kesi yenu ngumu bwana, ina maagizo kutoka juu, sendo tulokuwa tunaambiwa kule. Unalalamika kisheria, unanukuu vifungu vya CPA, yani Criminal Procedure Act. Jaji anasema mko sawa, lakini bana, kesi yenu ina maagizo kutoka juu, siwezi, ngumu. Yani mahala pa kutoa maamuzi panashindwa kutoa maamuzi hapa duniani, lakini sio kwa Allah. Sasa hapa wako mawalii, mtu anaua kwa maksudi, ushahidi ubaoni, kweli kaua, halafu mwisho wa siku unaambiwa kashinda kesi mahakamani. Ajabu inakuwa. Mnafahamu, lakini duniani yako hayo. Sasa Allah anasema huko mambo haya yanaishia hapa hapa, huko hakuna muamuzi, ni yeye, na akishaamua jambo hakuna mwingine anaweza akafanya any kind of intervention, haingilii kati. Kwa hiyo hawatompata walii atakayesimamia kesi zao, wala nasira, wala atakayesema nakata appeal nitakwenda kumtoa kwenye adhabu fulani. Hakuna, hayupo wa kumnusuru mtu ambaye kamkosea Allah, alafu Allah keshaamua atokee mwingine wa kusema nitakwenda kubadilisha matokeo. Hakuna. Laisa lahum man yatawallahum, hawatompata atakayetawalia mambo yao, au yansuruhum, au atakayewanusuru baada ya kuhukumiwa adhabu akasema nitakwenda kumtoa kwenye adhabu. Laisa lahum man yatawallahum, hawatompata atakayewatawalia kesi zao, au mambo yao ya akhera, au yansuruhum min adhabillahi, au hawatompata atakayekuwa na pawa ya kwenda kuwanusuru na adhabu ya Allah baada ya kushakuhukumiwa adhabu. Mtu hapa anajigamba ana dini, ana ibada, anajiita mimi mtumishi wa Mungu, mimi mtumishi wa Bwana. Ukweli upo, umenyooka, anauona, kang'ang'ana tu kwa sababu ya maslahi ya dunia, kang'ang'ana tu kwa sababu ya maslahi ya dunia. Dunia inaondoka, itakuacha au utaiacha wewe? Sasa unakokwenda umetayarisha nini? Haelewi mtu. Kwa hiyo mwenye kufanya kibri na muongozo wa Allah atarudi kwa Allah, halafu atakayokwenda kuyakuta huko hayana alternative. Hicho atakachohukumiwa ndo hicho hicho. Lillahi mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtayaficha yaliyomo katika nafsi zenu iwe ni siri yenu, au mkayadhihirisha mkafanya wazi wazi, yuhasibukum bihi llah, huko kuna siku ya hisabu, Allah atakwenda kureveal kila kitu, kitakuwa wazi hadharani. Baada ya Allah kuhukumu huko, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, atamsamehe yule ambaye kwa vigezo vyake atataka kumsamehe, na atamuadhibu yule ambaye kwa vigezo vyake anastahiki aadhibiwe. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na eleweni, Allah anaweza lolote, kila kitu anaweza. Kwa msije mkasema kwamba Allah ni rahimu, haya kasema tu, hawezi kumwadhibu kwa moto kiumbe wake. Wewe jipe matumaini tu hivyo hivyo. Haya ndo aliyoyaeleza, na huu ndio ukweli wenyewe, na haitakuwa tofauti na hivyo. Ya ayuhan nas, tumalizie na aya hii. Ya ayuhan nas, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, msiwe wabishi, imekujieni dalili, hoja kutoka kwa Mola wenu. Kitabu hichi cha mwongozo kaleta. Mitume ametuma binadamu wenzenu, kawatuma kwenu. Huko mbele ya safari hamtakuwa na hoja ya kujitetea. Tumieni akili zenu vizuri, mtumie dakika zenu vizuri. Rasilimali yenu ni hizi dakika za kwamba bado mko hai hapa duniani. Ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakum burhanu min rabbikum, imekufikieni hoja na dalili kutoka kwa Mola wenu. Mmeshapewa widely open, kila kitu mmesimliwa black and white, na haitakuwa tofauti na hivi. Atakum hujjatun min Allahi, imekujieni hujja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa Muhammadu Rasulullah, ni huyu Muhammad ni mjumbe ametumwa kutoka kwa Allah akufikishieni ujumbe wa Mola wenu. Zingatieni anachokwambieni, msimtazame yeye usoni. Huyu kapewa ujumbe, hebu zingatieni huo ujumbe. Huwa Muhammadu Rasulullah, hoja iliyotoka kwa Allah ni Muhammad mtume wa Allah. Almuayyad bil mu'jizati albahira, hoja hii huyu mtume ina msaada, kapewa miujiza ya wazi, na mitume wengi au takriban wote wamepewa miujiza, vitu vilivyokhalifu ada ya kimaumbile vya kuthibitisha kwenye akili za watu huyu kweli ni mtume. Alichokifanya hakuna yoyote mwenye uwezo wa kukifanya ila ni Mola muumba peke yake. Zingatieni kwa makini, ndo fursa pekee. Mkiyakoroga, mkimaliza umri wenu wa hapa, mtakwenda kukikuta mlichokitayarisha wenyewe. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na pia tumekuteremshieni nuru inaangaza kila kitu, mnaona wazi wazi, hichi cheupe, hiki cheusi, hiki ndicho, hiki sicho. Kwa hiyo hujja, burhan ni mtume kwa hapa, nuru ni kitabu alichopewa.
Anzalna ilaikum, tumekuteremshieni nuran mubina, nuru ambayo inabainisha kila kitu waziwazi. Anzalna alaikumul qur'ana, tumekuteremshieni Qur'ani. Dhalika nuru alwida, hii ni nuru ya wazi yenye kuangaza kila kitu. Sasa wewe usibague katika mitume kama tulivyofundishwa kwenye aya za mwisho za Suratul Baqara, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutakiwi kumtenga kumbagua yoyote katika mitume wa Allah. Si tunawakubali mitume wote aliyowatuma, Musa, Isa, Daudi, Zakaria na wengineo wote, na vitabu vyao walivyopewa, hatutakiwi kukikataa, kukinyanyapaa chochote. Hawa wengine hawa wanaojikweza wakawapa watu uungu ili wao wapate utume, unabii. Watu wenzao, watu waliotumwa kwao wamewapandisha juu wakawapa uungu. Hii nafasi ya utume wanajipa wao wenyewe. Sasa hawajaletewa malaika wala miujiza. Miujiza wanayofanya ya uongo, vipofu wataona, vyote watatembea, uongo mtupu. Yani wanasema mambo ya uongo mpaka kwenye dini. Kwa hiyo kaja mtume ni burhan kutoka kwa Allah, kapewa kitabu ni nuru, kisomeni muzingatie maandiko yaliyomo ndani yake, mtanufaika. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama baada ya kuletwa mitume na wakapewa vitabu vya mwongozo, wale wenye akili zao timamu watakaozingatia hoja za hao mitume na maagizo ya hivyo vitabu wakakubaliana navyo. Amanu billahi, wamemwamini Allah, wa'tasamu bihi, wakakubaliana naye, wakashikamana naye, bimaana aliyoagiza wakayakubali na wakayafanyia kazi. Ai, maana yake alladhina sadaqu biwahdaniyati llahi, wale watakaosadiki kwamba Allah ni mmoja aliyepweke peke yake. Watamassaku bikitabihi, wakashikamana na maagizo ya kitabu chake almuniri, ambacho kinatoa nuru, kinaangaza. Hawa fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, Allah hawa atawaingiza kwenye rehema zinazotokana na yeye na fadhila zake. Ai, maana yake sayudkhiluhum fi jannatihi, Allah atawaingiza kwenye pepo yake, daril khulud, ambayo pepo ndiyo mji wa kwenda kuishi maisha ya milele, hayana mwisho, the endless life. Huko ndo kunako maisha, maisha ya fahari ya uhakika, hayana mwisho, lakini yanatafutwa hapa. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah hao waliokubali kuamini na kutenda ndio anayewaongoza kwenye njia iliyonyoka. Anawaongoza kujua yenye maslahi nao wakayafanya, akawatunzia na thawabu zao na atakwenda kuwalipa. Anawaelekeza kwenye njia iliyonyooka itakayowafikisha kwenye mafanikio ya milele ya akhira. Yahdihim ila dini lislami, hawa waliokubali kuamini na kutenda, Allah huwaongoza na akawahifadhia dini yao, dini ya Uislamu. Wanajisalimisha kwa kuyakubali maagizo ya Mola Muumba. Anawaongoza fi dunia, katika hii dunia, wa ila tariqi aljanna, wapo duniani lakini Allah huwaelekeza kupita kwenye njia itakayowafaulisha kufika peponi, fil akhira, watakaporudi akhira. Wapo duniani lakini wamepewa njia, wakiipita hiyo wanafanikiwa hapa mahala pa muda na huko wanakokwenda. Kwa leo tuishie hapo. Imebaki aya moja ya kumalizia sura, tutakuja kuimalizia kwenye darsa inayofuata. Lakini kabla sijafunga darsa kwa leo, tushuke chini, kuna maneno kidogo ya faida katika hiyo kibri cha watu na watu kujiona wao wakubwa zaidi. Kuna vitu vya kiufundi huwa wanafanya, lakini ujanja mwingi mbele kiza, wanasema Waswahili.
Kuna maneno Sheikh kayasema alfawaid, maneno ambayo kwa mtu mwenye kuyazingatia yanampa faida. Faida, kuna neno lafdhatu min, kuna neno min, neno kwenye hizo aya tulizosoma min. Kwa mfano aya tuliyomalizia hapo, Allah amesema fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama waliomwamini Allah na wakashikamana naye kwa kuyakubali aliyoyataka na wakayafanyia kazi. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah atawaingiza kwenye rehma zinazotokana na yeye, wa fadlin, na atawaingiza kwenye maeneo ambayo watavuna fadhila zake. Kuna neno minhu hapo, na huku nyuma pia hii min inatumika tumika. Sasa hii min Sheikh ndo ametuwekea faida. Min anasema lafdhatu min, ili neno min takunu litabidi, huwa linatumika kwa ajili ya kuonyesha sehemu ya kitu au kutokana na kitu. Waqad taati libtidai alghaya, na mara nyingine huwa linatumika neno hili kumaanisha mwanzo wa masafa fulani au wa lengo fulani, kama ilivyo min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutokea msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali. Neno hili min, kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli ya Allah. Hapa nyuma tumesoma katika aya hizo tulizopita, wa ruhum minhu innama almasihu Isa ibn Maryama rasulullah wa ruhum minhu. Mnakumbuka hapo juu eh? Isa si vinginevyo kama mnavyosema nyinyi wa Kristo, huyu ni mjumbe wa Allah na ni roho inayotokana na yeye Allah, ni katika roho alizoziumba Allah. Sasa shekhe anataka kutupa faida, hili neno lilitaka kuleta mtafaruku siku moja. Yahki au yuhka, yuhka inasimuliwa kisa kilitokea. Anna tabiban nasraniyan, kuna daktari mmoja wa Kikristo, lirashid Nadhir al-Imamu al-Waqidi, daktari wa Kikristo alikwenda kumtibu mtu mmoja ambaye huyu mtu alikuwa na mamlaka, ni katika watu wa Islamu, daktari wake Mkristo. Na kulikuwa kuna mwana wa chuoni mmoja, wakati daktari kaenda kumtibu mgonjwa wake, dhata yaumin, siku moja, faqala lahu, huyu Mkristo daktari akamwambia huyu mwana wa chuoni wa Kiislamu Alwaqidi, kaenda kwa kazi yake, lakini na yeye ni mlinganiaji, na wao si wanalingania, wanataka waturitadishe, mpokee Yesu bwana utaokoka. Kwake yeye uokovu umpokee Yesu, nimpokee kwani ana mzigo? Sasa daktari kaona kitu kwenye Qur'ani kakitumia kama ni hoja, akaona hichi yoyote nitakayempa hoja hii nitampata tu. Kwa hiyo kenda kwa kazi yake kumtibu mtu mheshimiwa, akakutana na mtu mwana wa chuoni, akamwambia inna fi kitabikum, nyinyi Waislamu katika kitabu chenu, ma yadullu anna Isa juz'un min Allah, iko aya inayoonyesha dalili ya wazi kwamba Isa ni sehemu ya uungu, Isa ni sehemu ya Allah. Yani huyu Isa anatokana na Allah mwenyewe. Iko aya kwenye kitabu chenu inasema hivyo. Watala hadhihi alaya, yule Mkristo akaisoma aya hii. Wako watu wanaongea Kiarabu vizuri, kwa sababu wako pia Arab speaking Christians. Hizo nchi za Kiarabu wako Wakristo. Hata huyo mtume ndo kawakuta hapo, wapo Wakristo Maka, Madina, Yemen, wapi huko na jirani ni maeneo ya Yemen. Kwa hiyo wanaongea Kiarabu vizuri tu na aya wanazifahamu. Kwa hiyo akanukuu hiyo aya ambayo kwanza imekataa uungu wa Isa, halafu hizi za mbele zinakanusha kwamba yeye mwenyewe hajakataa utumwa kwa bwana wake. Yeye akanukuu hiyo aya akasema kwamba wa kalimatuhu wa ruhun minhu, ruhun minhu, kwamba Isa ni roho inayotoka kwa Mungu, roho yake yeye Mungu ndio iliyoumbia Isa, alivyofahamu. Kitabu chenu hiki kina maneno hayo, wa ruhun minhu, Isa ni roho inayotokana na Mungu Allah. Faqala Alwaqidi, yule anayetibiwa mheshimiwa alishachanganyikiwa, sema hawa watu bwana nao wanatukufurisha. Ma wakati mwingine unajua hili jambo kufuru, lakini unapewa hoja kuijibu huwezi, unabaki sasa labda kama mwepesi wa kutukana utukane tu. Unaona? Hii si aya. Mal masihu ibn Maryama illa rasul wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Isa ni mjumbe. Hii yeye akaikwepa, kaja kunukuu hapa wa ruhun minhu. Isa ni roho inayotoka kwake Allah, roho yake Allah hii. Nataka kuunganisha picha. Faqala Alwaqidi, huyu mwana wa chuoni, Allah humpa firasa mtu haraka haraka kujibu shubha kama hizi. Akasema Alwaqidi, qala taala, kama wewe umeona hilo, hii minhu imo nyingi kwenye Qur'ani, sio hiyo peke yake. Sasa kama Isa anatokana na Mungu kwa sababu ya neno hili, kitabu hicho hicho ambacho kama hii umeikubali ina maneno mengine yanasema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ni aya ya Qur'ani. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah kakusakhirishieni, kaumba kwa ajili yenu, kwa manufaa yenu, vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyopo ardhini kwa ujumla wake, minhu, vinatoka kwake. Sasa usiseme ni Isa tu katokana na Mungu, vya mbinguni na vya ardhini vyote vinatokana na Mungu. Kwa hivyo vyote miungu hii. Umefahamu eh? Na hiyo aya pia ina neno hilo hilo, wasakhara lakum, amekusakhirishieni, ma fi samawati, vyote vya mbinguni, wa ma fil ardi, na vyote vya ardhini, jamian, kwa ujumla wake, minhu, vinatoka kwake Allah. Vyote kafanya yeye, ndo maana yake. Sasa kafanya yeye, si maana hivi ni duplicate zake, katengeneza miungu. Kama tulivyoambiwa, ukiabudu mpapai sawa, ukiabudu chura sawa, ndo hivyo, ndo sawa tu, kila kitu abudu. Hapana. Fayajibu idha kana Isa juz'an min Allah. Kwa hiyo Alwaqidi akamwambia huyu Mkristo daktari, itawajibika ikiwa Isa ni sehemu ya Mungu kwa sababu ya hilo neno, itawajibika an yakuna ma fi samawati wa ma fil ardi juz'an minhu, vitu vyote vilivyoko mbinguni na vyote vilivyoko ardhini pamoja na mie na wewe, si ndo vitu? Itawajibika tuwe sote ni sehemu ya Mungu. Akili yako inakubali hapo? Fanqata an-nasrani wa aslama, huyo Mkristo akaishiwa hoja akasilimu. Maneno machache tu, lakini kwa sababu akili yake bado ilikuwa iko safe, kafahamu.
Akasilimu. Wa fariha Rashid, yule Rashidi alokuja kutibiwa akafurahi kweli kweli, alikuwa akishaemewa hapo. Sasa mjadala huu sio mzuri, unatupeleka kwenye kufuru. Rashidi akafurahi bidhalika, kwa sababu ya kilichotokea, farhan shadida, alifurahi sana. Wa wasala alwaqidi bisilatin azima, Waqidi akafungamana naye, yani kama alikuwa hana kazi Ikulu akasogezwa karibu, ambia bwana unanifaa. Hiyo ndo faida aliyotuwekea Sheikh. Kwa hiyo mtu anaweza tu kwa akili yake ndogo ya mashelisheli na dagaa tonge akakuta neno akalichukua alivyolifahamu, tena akaona hakuna maana nyingine zaidi ya hivi alivyofahamu yeye. Ndo matatizo yanayokuwa yakatusibu mara nyingi katika hii ardhi. Nimesahau, tarudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. La yastankifa almasihu, hajaona kinyaa Masihi mwana wa Maryam, an yakuna abdan lillahi, kuwa yeye ni mja wa Allah. Yeye anajifeel proud akiitwa hivyo Abdullahi wa rasuluhu. Nyie ndo mnaona kadhalilishwa. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala hawajaona ni idhlali malaika walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao, kuitwa wao ibadullahi. Wanafurahia na wanajisikia fahari kuitwa hivyo. Waman yastankif an ibadatihi, na yoyote anayeona kinyaa akaikacha nafasi yake ya ibada, akakataa kuwa yeye ni mtumwa, wayastakbir, na akafanya kibri, fasayahshuruhum ilaihi jamia, awa wote Allah atawakusanya mbele yake siku moja. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama wale ambao duniani wana imani thabiti inayoambatana na matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, akhira Allah atawalipa ujira wao kwa walichokitenda hapa kwa ajili ya kumtendea Allah, atawalipa ujira wao. Wayaziduhum min fadli, na akiwalipa anawapa na nyongeza, anawazidishia kwa fadhila zake. Wa amma alladhina stankafu, ama wale waliokacha, wastakbaru, na wakafanya kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, huko akhira Allah atawaadhibu adhabu mbaya. Wala yajiduna lahum, na wala hawatompata, min duni llahi, ukimwacha Allah, waliyan, hawatompata atakayetawalia kesi zao, wala nasira, wala hawatompata atakayewasevu kutoka kwenye adhabu baada ya kuhukumiwa. Ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakum burhanun min rabbikum, imekujieni hoja kutoka kwa Mola wenu. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru inayobainisha kila kitu waziwazi. Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, ama watakaomuamini Allah na wakashikamana naye. Kushikamana na Allah ni kufuata maagizo yake ukayafanyia kazi. Walioamini na wakatenda, ndo maana yake. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah atawaingiza kwenye rehema zinazotokana na yeye, sio rehema zake kwamba ndo yeye, hizo rehema ndo yeye Mungu. Yeye ana rehema nyingi. Kwa hiyo kwa rehema zake atawaingiza waja wake kwenye mafanikio, awatoe kwenye tabu. Wa fadlin, na atawapandisha daraja, atawapa ubora kwa sababu ya walichokifanya duniani. Wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na Allah atawaongoza hapa duniani njia iliyonyooka itakayowawezesha kupata mafanikio ya milele ya akhera. Kwa leo tunaishia hapo, aya 155. Imebaki aya moja, tutakuja kumalizia peke yake kwenye darsa inayofuata, aya 176, aya ya mwisho ya Suratul Nisa.
Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.